Kwa jina naitwa Rukia Haji Juma kutoka Zanzibar, Tanzania. Mimi ni mmojawapo katika maanti ambao nimebahatika kwenda nchi za Kiarabu kufanya kazi kwa miaka 8. Kazi za ndani kwa miaka 8. Mwanzo nilifanya kazi Dubai, nikatoka Dubai nikaenda Abu Dhabi miaka 2 na Dubai miaka 2. Baadaye nikarudi nyumbani nikaenda Omani, nilifanya kule kwa miaka 4. Nimerudi nyumbani mwaka 2021. Sasa hivi tena niko nyumbani, sijaenda tena pahali kokote. Kwa kweli kazi kule, kila kazi na changamoto zake, ni matatizo na raha zake. Kwa kweli raha tusisema zipo na shida zipo kila pahali. Labda shida wanazozipata wanawake wa kule wanaokwenda kufanya kazi za ndani kule Arabuni, labda kukosa wengine muda wa mapumziko. Wengine kwa kweli tuseme uongo, nyumba nyingine unapata muda, unafanya kazi zako asubuhi mwenyewe, ukishamaliza kusali alfajiri, ushaamka, utatoka utaenda kufanya kazi zako mpaka baada pengine saa 8 unaambiwa kapumzike. Utaenda kulala mwenyewe masaa yako mawili, saa 8, 9, 10, unatoka nje saa 10 unaendelea na kazi, kama kupiga pasi, wengine wana bustani unatilia maji, wengine pengine ufue, utafulia tena muda huo, kama hukuwahi kufua asubuhi, utajipangilia mwenye kazi zako. Kosewa na wale matajiri wa Arabu. Ukiwaendea wale embassy, kwa kweli ushughulikiaji wao kuhusu wewe ni mdogo sana. Mimi nahisi sana wanawapendelea Waarabu kuliko wewe Mswahili, kwa sababu labda sijui wako nchini mwao au sijui, ndo sielewi tatizo hilo, wenyewe siri yao. Si dada wenyewe tunayataka wenyewe yale, kwa sababu nimeshakaa kule miaka mingi, nishakaa na wenzangu tofauti tofauti. Hizo kesi unazoniambia wewe nimeshazikuta, nishapambana nazo kwa wenzangu, nawafundisha fanyeni hivi, semeni hivi, mkikuta tatizo hilo. Kwa kweli wengine wanataka, wanamwamini tu, acha nifanye, najiengeza. Anapata mshahara wake na kule anafanya kama ajira nyingine kule, anajiengeza. Kwa hiyo yule bosi wake akimtaka anamkubalia, anafanya naye mapenzi, matokeo yake ni mushkila. Mwarabu mwenyewe mwanamke akikukuta na jambo hilo, kwa kweli wenzetu wako very strict, anaweza akakutoa roho kabisa akikuta umemchukulia mumewe. Hilo yanatokea. Wengine ndio hakulazimishi, siseme uongo, haja kukamata kwa nguvu akakusokota nini na nini, lataki ukitaka kufanya hayo mwenyewe hatua unazo, unaye agenti wako ambaye ndo alikuleta pale, kwa sababu mimi ashaye kunitokea hayo. Agenti wangu naye nikamripotia agenti wangu, agenti wangu alilolifanya alikuja kunihamisha, akanambia nyumba haikufai, mazalo yashafika hatua hiyo, toka. Akanipeleka nyumba nyingine. Lakini sasa wewe ile hatua kukaa ukanyamaza kimya ukayarizia yale, itakuwa nao unasababisha migogoro. Ukishaona hatua huyu bosi anakutaka ndio kushikashika ndio kufanya mambo sio, ripoti. Utaripoti uko wapi embassy, utamripotia agent wako alokuleta. Kwa kweli atakuwa atachukulia hatua. Lakini wengine ukinyamaza kimya, wengine ndio unasababisha matatizo. Lakini kwa kweli wewe uko pengine jikoni unapika, sifikiri kama mwanamume atakuja jikoni anajua hii nyumba ina familia, mke wangu yuko kule na watoto wangu, haja kubaki jikoni. Hilo haliwezekani. Itakuwa pengine wewe anakufanyia ishara na wewe sasa umemkubalia. Haya yanatokea.